Yes, karibu Kingmaja TV. Siku ya leo nimekuandalia makala bora kabisa inayohusu maajabu ya alama M katika kiganja chako cha mkono. Watu wengi wana alama tofauti tofauti katika viganja vyao vya mikono, lakini wameshindwa kutambua ni alama ipi mtu akiwepo nayo basi inaweza kufanya mambo makubwa sana hapa ulimwenguni. Alama za kwenye viganja vya mikono zaidi ya 98% huelezea uhalisia wa maisha yako ya mbeleni. Alama hizi huonekana waziwazi katika viganja vya mikono yako, na kulingana na tafiti zilizofanyika za kidini na unajimu, wameweza kuthibitisha ya kwamba mtu mwenye alama M katika kiganja chake cha mkono, basi mtu huyo huwa na bahati katika maisha yake yote, hasa bahati ya kushika na kumiliki hela nyingi na kuwa tajiri katika umri mdogo kuanzia miaka ya 20 hadi 40. Anakuwa tayari ameshajitengenezea utajiri mkubwa, japo wengine huvuka huo umri, lakini asilimia kubwa ni umri wa miaka 20 hadi 40, yani katikati kwenye umri wa miaka 20 hadi 40. Pia asilimia kubwa ya watu wenye alama E ya M kwenye viganja vyao vya mikono huwa na nidhamu ya pesa kiasi kwamba ataonekana kwenye jamii kuwa ni bahili. Pia wengi wenye kazi ya kupiga mahesabu huko benki, asilimia kubwa kulingana na tafiti zilizofanyika ni kwamba wengi wao huwa na alama ya M katika viganja vyao. Lakini pia unaambiwa mtu mwenye alama M kwenye viganja vyake vya mkono, basi asilimia kubwa mawazo yake na malengo yake huwa ni kumiliki mkwanja wa maana na kuwa tajiri. Pia ni watu wenye bahati katika kazi na hata katika kupata ajira kiurahisi sana. Wataalamu waliweza kufanya utafiti na kugundua kwamba asilimia kubwa ya watu wenye herufi M katika viganja vyao vya mikono, hata kwenye suala la mahusiano ya kimapenzi wamekuwa watu wenye bahati kubwa sana, kwa sababu wamekuwa na nyota ya mvuto kwa wenza wao, na pia wamekuwa na bahati ya kupata wapenzi ama wachumba wanaoendana nao. Lakini pia bado watafiti wanazidi kusema kwamba wengi wenye herufi M kwenye viganja vyao, asilimia kubwa huwa ni wachapakazi na hujali kazi zao, na hivyo ni vigumu kumkuta mtu mwenye herufi M kwenye kiganja chake cha mkono amefutwa kazi ama kibarua. Pia hawa watu hufanikiwa katika kazi zao wanazozifanya, lakini kazi hizo zikiwa ni za kiroho pamoja na uongozi huwa ni mzuri na kufanikiwa sana. Mtu mwenye herufi M basi huwa ni wapole na wana nidhamu kubwa sana. Wataalamu wanazidi kusema ukikutana na mtu mwenye herufi M akakupenda, hapo ujue kakupenda kweli, kwa sababu hawa watu mara nyingi hawapendi kudanganya na ni watu waoga kuumizwa. Hawa watu wenye herufi M katika viganja vyao vya mikono, watafiti wanasema ni watu wa biashara, business master. Kibiashara wanafanikiwa sana na wanakuwa wakubwa sana kimafanikio. Kama ulikuwa ufahamu ni kwamba matajiri watatu wa hapa duniani ambao ni Bill Gates, Jack Ma pamoja na Warren Buffett, wote hawa watatu wana alama M katika viganja vyao vya mikono na wote ni matajiri wakubwa, lakini pia ni wataalamu wa biashara, business master katika mitandao. Hawa watatu matajiri huingiza pesa sana, tena kwa dakika hujiingizia mamilioni ya pesa. Hayo ndo maajabu ya herufi M kwenye kiganja chako cha mkono. Kama una herufi M, basi ni jambo la kumshukuru Mungu. Pia ongeza jitihada katika kufanya kazi. Fanya kazi kwa bidii, utaona matunda yake na utaweza kufanikiwa haraka.
Na tena mafanikio makubwa sana. Enjoy your life mwenye herufi M. Asante kwa kuwa nami na kukumbusha kubofya alama nyekundu kama huja subscribe ili uweze kusubscribe. Pia unaweza ukashare kwa marafiki zako wenye herufi M. Mimi namalizia kwa kusema asante sana na bye bye.